Yes, mambo vipi bana? Nimekutana na washabiki wa Yanga na wengine sio wa Yanga, wanalalamika, wanasema jezi yao ya safari hii mbaya. Wanasema ukiiona kwenye mtandao unaweza ukasema yes, hii ni bonge la jezi. Yaani unaweza ukasema yes, hii ni bonge la jezi, jezi kali, lakini wanasema kwamba ile ni filter tu ya kwenye mtandao, lakini ukikutana nao kwenye reality way bila filter ni jezi mbaya mbaya kupitiliza, yaani jezi mbaya sana kupitiliza. Sasa sisi na ukweli wote, mimi nilifanya kazi kubwa ya kwenda kuiangalia na kuikagua nikaja kugundua yes, matilio yake kidogo kama mepesi, yaani jezi ya Yanga kama nyepesi fulani hivi, matilio yake nyepesi kidogo, yaani sio nzito ile kama ya kusema OG fulani hivi, nyepesi. Kitu ambacho watu wakilalamikia, ile jezi ukivaa nyepesi unaweza ukajisahau kama kidogo umevaa jezi nyepesi, ndio kitu watu wakilalamikia, lakini ubunifu kidogo upo vizuri, lakini kitambaa chepesi. Alafu anasema ina mpauko fulani hivi ambao watu hawaelewi, ukiona kwenye mtandao tofauti na ukinunua. Alafu matilio yake ya kujikunja, ile jezi ya kujikunja kunja. Jezi OG nadhani sifa zake tunazifahamu kwamba hata ukivaa inakuwa kukunjika kidogo sio ngumu, lakini ya Yanga kukunjika ni rahisi. Hayo ni maneno ambayo nimesikia mtaani huko na mashabiki wa Yanga wenyewe na wengine ambao sio wa Yanga wanalalamikia iko kitu kwamba bwana jezi nyepesi. Sasa wazee wa Yanga mnasikia huko? Wazee wa Yanga mnasikia huko au mashabiki tu wanaamua kuichafua jezi? Lakini malalamiko makubwa ambayo tunapewa sisi ni kwamba matilio ya jezi ya safari mepesi sana, jezi nyepesi. Yeye jezi nyepesi kwamba unaweza ukakaa hivi ukamchungulia mtu wa kule ukamuona. Na hii kawaida hii Yanga hawana jezi zilizopita zote Yanga nzito nzuri, lakini safari hii zimekuwa zina mtihani mzito. Kwa maana malalamiko ambayo nimeyapata kwenye jezi matilio yake mepesi sana. Kwa maana hiyo sijui itakuwaje, lakini mashabiki wanalalamikia iko matilio mabovu mepesi.